Mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe unaweza ukasema unatamani acheze kwenye kikosi cha Simba hii ya sasa?
Sasa hivi sina hata mmoja.
Kwa Yanga hii?
Kwa Simba hii hayupo hata mmoja. Wote wanaanzia benchi. Penalti ya mchongo. Yaani tukiwakosa tano wale wachezea tatu. Kaka hiyo la kusema. Kaka Fabrice.
Kwa hiyo pale Yanga Fabrice ni kama nani?
Pale Fabrice kama Dennis Nkane. Dennis Nkane unamjua?
Dennis Nkane si Wonder Kid wanamuita.
Wonder Kid hapa amekomaa yule, nywele kila kona amekomaa. Yule miaka yake 27 ndio miaka ya Fabrice Luamba Ngoma yule. Unaelewa vizuri? Ule anakuwa kuelekea chini, ile kitabu sasa dwarfism. Ile growing rate. Unaona vizuri? Milestone age ya growth yake inaelekea down, sio up. Magrafu yake haiendi juu hivi, inakwenda chini. Dwarfism. Kwa hiyo waweza kafikisha miaka 50 ukafikika miaka 12. Sio, unaelewa vizuri? Yule miaka yake 27.
Kwa hiyo Fabrice Ngoma na Dennis Nkane wanalingana.
Mtu wa marafiki wale. Mli sawa. Fabrice na Dennis Nkane. Kwa hiyo kuna kama mtu kamoja nilikutana nako sehemu kipindi cha miaka hiyo na pada dada. Sasa na miaka kama 10 sipandi dada. Mara mwisho pada dada kwa mwaka 2015. Kwa mwaka 2015 kipindi hicho natokea Gongo la Mboto na kuja Kariakoo. Ni muda mrefu sana nipanda kule mabasi tipu magari mabasi yale mabasi ya UDA. Nipanda kule gari bwana. Nikakutana na mtu mmoja tumekaa, nimesimama, mimi nimekaa yeye kasimama. Sasa kwa sababu amesimama muda mrefu tumefika Kipawa hapa. Sasa huyu mtoto nimpishe akae. Kumbe sio mtoto ba mtu mzima. Akamwambia mdogo wangu njoo kae basi hapa. Mimi nani mdogo? Akaanza kulalamika. Mimi mdogo wako mimi. Wewe shuka adabu. Mimi sio kumwangalia kweli bwana mtu mzima. Unaelewa vizuri? Nikamwambia samahani mzee wangu, nilijua mdogo umechoka, basi nikumpishe ukae kaka. Kwa hiyo sasa watu wa design hiyo kama kina Dennis Nkane. Unaweza kufikiri kwamba mtu mdogo, sio mtu mdogo, anakuwa kuelekea chini. Na maana dwarfism. Unaelewa? Ile growth rate yake haipandi juu, inashuka. Ndio maana anakuwa pale pale, hapandi juu. Kwa hiyo kimsingi tuna kikosi kizuri cha vijana wadogo sana ambao wanakofa mpira kukimbia, maana yake direct intense football. Kama unaona mpira wa juzi ulikuwa ni mpira ule kasi, unakaba timu nzima inashambulia timu nzima. Ulikuwa uone zamani Simba ilikuwa kwenye phase ya kukaba, maana yake tukipokonywa mpira na adui kwa transition phase to defensive. Unaelewa vizuri kitaalam, transition phase to defensive, timu ilikuwa haina shape nzuri ya uzuiaji. Sasa hivi imekuwa tofauti, tukinyang'anywa mpira tu tuna kitu tunakiita quick rest defense kitaalam, namna ambavyo timu inaweza kaunda shape nzuri ikiwa haina mpira, kuanzia kwenye low block ya mid block area, maana yake kuanzia kwenye defense mpaka kuja kwenye back four, maana yake ni quick transition to defensive, ambako kutokana na umri ambao wachezaji wa Simba wanao, haraka wana react kuja kuteki cover maeneo yao kwa natural position zao, na hatimaye kuweza kuwa press wapinzani na kuupoka mpira mara nyingine na kuanzisha transition tena au build up phase kwa wakati mwingine. Unanielewa? Hicho ndio ambacho kama kikosi na kikosi cha Simba, lakini this time around kutokana na sajili bora ambazo zimefanywa na viongozi wetu, tunaona timu ikinyang'anywa mpira inakaba haraka, inanyang'anya mpira inaanzisha mashambulizi. Unanielewa? Tofauti na zamani, ukinyang'anywa mpira unashuka kichwa, mama yangu, mama yangu, almanusura hapa tunaokolewa na Ibra Kedi kwa ubora wake. Kwa hiyo sasa hizi niseme tuna timu nzuri ambayo soka la kukimbia la speed wanakuofa, soka la pasi fupi fupi, soka la mpira wenye nguvu watakuofa, energetic football watakuofa, unaelewa? Kwa sababu tunao wachezaji ambao ni wa quality hiyo.
Sawa, hao ni kwa upande wa Simba. Turejee sasa kwa upande wa Young Africans ambao umewatazama na mchezo wao dhidi ya Red Arrows, namna timu ilivyo Yanga hii, Yanga msimu uliopita, na umewasikia wao wakijinasibu kwamba wanalitaka kombe la ligi ya mabingwa ya Afrika, kwa namna ulivyowatazama.
Kulitaka ni swala lingine na kulipata ni swala lingine. Au si maneno mtoto kule kanga za Simba huwa yapo. Unaona kama wewe ushamnunulia mkeo kanga za Simba, zipo zinauzwa.
Kocha katoa kikosi cha kwanza, katoa kikosi cha pili.
Haya ni maneno tu. Sisi tunachokijua tuna timu ya ushindani ambayo kila opponent ambaye tutakutana naye msimu huu lazima akamhadisie mke wake bwana, ile kweli timu.
Yaani siku ukimaliza kucheza na Simba usiku wake, ukirudi nyumbani kwako, shughuli ambayo utakuwa nao mke wako ni kukubembeleza na kukukanda mwili mzima, kwa sababu mwili mzima utakuwa unatonesha kama vidonda.
Lakini Yanga uliwaona?
Kwa shughuli pevu ambayo tutaipa. Timu ya kawaida ile mchekea kaka, bila refari kuwapa penati ya mchongo dakika 94 na kumtoa yule kiungo mkabaji mkata umeme Red Arrows, walikuwa wanafungwa siku ile. Tena penati ya mchongo.
Ichambue kwanza penalty. Kivipi?
Sasa amefanywa madhambi wapi pale? Wapi? Amedive. That is diving. Amedive. Amefanya dhambi wapi pale kaka? Ile penati ya mchongo, maelekezo. Bwana huyo hapo, tuone penati mheshimiwa, mheshimiwa yuko jukwani hapa, asiondoke na huzuni. Unajua mheshimiwa pia akapewa kadi pale. Ile ndio penati yake baraka ile. Pale. Yanga ishakupewa penati, bora hata ile. Yanga ishakupewa penati, mtu kafanya madhambi katikati ya uwanja, aliko ile psych of arc katikati ya uwanja. Kafanywa dhambi, refa katenga hivi watu wote. Hii kweli Yanga, yaani penati imefanyika katikati ya uwanja, watu wakapeleka penati. Uongo dhidi ya Geita Gold CCM Kirumba, uongo.
Katikati ya uwanja.
Katikati ya uwanja mtu kafanywa madhambi, ikapelekwa penati. Watu wakafikiri refa akasema ianzishwe mpira uanze upya. Kumbe ndo penati yenyewe hiyo. Na ndio goli pekee ambalo alishinda. Juzi waliona kwa umati huu leo ni sherehe, tunaweka watu mpaka saa 7 za usiku. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku yake ya pili, kesho yake sherehe haijaisha.
Kwa Yanga walikaa siku mbili taifa.
Waondoke bila ushindi. Akaitwa refa, sikiliza wewe refa. Usikaze bwana. Sawa? Usikaze, posho yako ipo. Vizuri. Akaambia mama maelekezo, tutolee mtu mmoja tupe na penalti. Na kweli maelekezo yale akatoa mtu mmoja kwenye kundi. Hivyo uliona wapi sheria 17 za mpira wa miguu? Mtu kaumia yuko nje ya uwanja, unakwenda kumpa kadi.
Kwani pale alikuwa kwani hapo hapo kwenye hiyo red card. Unadhani kwa nini alipewa red card?
Si maelekezo.
Maelekezo kuna makosa aliyafanya.
Yapi kaka, yapi? Mimi nilikuwa naangalia kila kitu.
Maana mimi nimesikia wanasema alirudi ndani ya uwanja.
Uongo huo.
Na refa akawaambia wale wanaomtibu kwamba mtibieni nje huyo kachezewa, alafu
Huo uongo wa mchana. Huo uongo wa kaangalie mechi vizuri. Bahati nzuri iko YouTube, ipo vizuri, kaiangalie. Angalia tukio. Ni tukio la ajabu sana. Yaani tukio la ajabu sana. Mtu kaumia, yuko nje.
Kwa hiyo sio straight red card.
Hakuna, ilikuwa second red card, second yellow ambayo inazaa red card.
Mimi nimesikia wanasema alirudi ndani ya uwanja.
Hata angerudi hakupaswa kupewa nyekundu. Alipaswa aonywe.
Lakini tayari alikuwa na njano.
Hata kama angerudi hakupaswa kupewa kadi ya njano. Angepaswa, nakwambiaje, hata kama angerudi ndani ya uwanja.
Si alikuwa na njano?
Wangapi warudi ndani ya uwanja? Ushaona kama wanapewa kadi?
Sasa wewe umedondoka. Hebu ngoja tu
Ukidondoka ukarudi katika ndani ya uwanja, sheria gani hiyo?
katibiwe nje.
Sheria ipi ya mpira wa miguu? Kwa sababu mimi sheria zote za FIFA nazijua, sheria 17, sheria mangapi hiyo nikaisome.
Kwamba mchezaji inabidi amechezewa ile faulo nje ya uwanja.
Nikajifunze. Alafu akirudi ndani ya nyekundu.
Yeye karudi kabla hajatibiwa.
Haipo hiyo. Labda kama yeye ana misafu yake ambayo sio miongozo ya FIFA na CAF. Lakini kama miongozo hii ya FIFA, CAF na TFF ambayo mimi ninao kuna simu hapa, hakuna sheria hiyo kwamba mtu akiumia nje akirudi ndani apewe nyekundu.
Inawezekana mimi sijui vizuri sheria, lakini pia labda nimesikia vibaya namna wanavyozungumza.
Kafuatilie.
Hebu wewe tuelekeze ile.
Kafuatilie.
Lakini mimi niliona ni straight red card.
Mimi nakueleza sasa, sio kweli na hao wanakudanganya, wanakupotosha. Nenda kwenye website ya TFF au ya CAF, kaandike sheria 17 za mpira miguu, utaona kama hiyo sheria ipo. Haipo.
Kwa nini alipewa sasa ile kadi?
Alipewa sababu ni maelekezo ya nje ya uwanja, viongozi wako pale ndio maana akapewa. Yaani kuna viongozi wa Yanga wako pale, alafu wanataka wamekuja na wake zao, washaaminisha watu kwamba leo tunashinda. Sasa jiulize swali, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji alisema ushindi wa leo anaudedicate kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga marehemu Yusufu Mahbubu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko.
Mahbub Manji.
Alikuwa na uhakika gani kama anashinda? Mpira hujaanza, viashiria vya kutengeneza matokeo.
Labda kutokana na kikosi alichonacho.
Acha wewe baba wewe.
Kutokana na kikosi alichonacho.
Alikuwa na uhakika gani kwamba anashinda?
Kutokana na kikosi alichonacho.
Nakwambia yale maelekezo ya nje ya uwanja, kapigwa simu kaambiwa kalikwenda okay.
Ulimuona Chama lakini.
Mstaafu, assist 0, dribbling rate 0, accuracy 0.
Watu wanasema Chama kumbe Chama anakimbia jamani.
Kaongoza kupoteza mpira.
Watu wanasema kumbe Chama anakimbia jamani.
Kwani ile ni bonanza la mieleka au bonanza la wanariadha? Ule ni mpira wa miguu kaka. Kukimbia kashindana na Usain Bolt. Usain Bolt au Alphonce Simbu bwana.
Watu wanasema Simba alikuwa akimbii Chama. Alipokuwa Simba wanasema alipokuwa Simba alikuwa anatembea.
Ile sio Olimpiki. Ile sio Olimpiki. Na labda tu nikupe hii kwa mchezo, kwa aina anavyocheza Chama.
Lakini kaja Yanga anakimbia.
Subiria ukaa benchi, atakaa atasugua sana benchi pale Yanga.
Kwa nini?
Hana spidi, Na aliyekudanganya kwamba alikimbia sana ni mwongo. Lakini pia muongo, mimi simeona mpira au mimi macho yangu hayafanyi kazi.
Blaza, mpira watu walikuwa wanauona.
Mimi kwa bahati nzuri mimi kwetu Kigoma, nakula mawese, nakula karoti, na sisi Kigoma hatunaga ubovu wa macho.
Wanakuambia Chama anakaba.
Sisi macho yetu yanaona balaa. Ile mechi imetizama vizuri. Chama kwa staili hiyo atakaa benchi sana. Kwanza hana speed, ni low, ni slow. Ule mchezo wake wa playing very play ball katika tunasema kwamba Zoran Maki akasema Chama he is a good player but he is very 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 sure, very slow but sure. Locomotive feint ataferi sana pale Yanga. Kwa sababu gani? Max anakimbia, drivers. Pacome anakimbia, drivers. Ki Stefan Aziz anakimbia. Una mtu ambaye kazi yake kupoza mpira, mtafanikiwa? Na ndio maana unaona alipoingia Pacome Zouzoua, alipoingia Zizu na akapea na Max Ngeli na Ki Stefan Aziz, ndio mashambulizi ndio yakaonekana, na ndio akapata au kagoli kao kamchongo, na ndio akapata au penalty. Lakini hivyo kwa Chama nothing happened. Kwenye eneo la 1/3 ya uwanja, maana yake kwenye 14 zone ametengeneza chance creation zero Chama. Kwenye eneo la 14 zone 1/3 ya uwanja amegusa mpira mara tatu tu, yani ile kugusa mpira pale touching balls mara tatu tu. Ina maana most of the time alikuwa anacheza deep deep line kwenye eneo la chini, sio juu.
Kwa hiyo
Twende mpira ni takwimu brother, mimi nakupata takwimu za Chama, katafute. Kapoteza pasi zaidi ya pasi 17.
alizokuwa akipewa
Watu wanalalamika, au Chama vipi tena? Wanalalamika kesho ya mpira anapoteza Chama. Ina maana ukizungumzia dribbling rate yake ni 10 kwa 0, 0 kwa 10.
pasi 17.
Accurate pass yake ni 2 kwa 100. Rate yake ni 2 kwa 10. Sasa huyo ni mchezaji gani? Lakini ameingia Stephane Aziz, chance creation 2. Dribbling rate 9 ya 10. Kascore goli 1.
Chama dribbling.
Dribbling rate yake nimekwambia ni 0. Kaka, sasa ndo mpira ni takwimu kaka. Kaka, mpira takwimu. Huyo Chama mzee kaka niliwaambia.
Lakini mbona mashabiki wa Yanga wanakuambia Chama kabadilika, kumbe Chama anakimbia jamani. Alipokuwa Simba mbona alikuwa anatembea tu uwanjani?
Acha wewe, waongo. Wao sio mpaka mafuta wa chupa ili wasione kama wamechukua garasa. Ile garasa kweli. Kaka, Simba ikiamua ikikuacha wewe ujue hujui kitu. Wachezaji wote wazuri ambao Simba ametaka kubaki nao iliwapa mkataba mapema. Jiulize Chama kwa nini? Tukutane tarehe 8 Benjamin Mkapa. Simba 5 wao 0.
Moja kati ya maswali ambayo watu wanaweza wakajiuliza sana unaposema Clatous Chama dribbling yake 0
0. 0 kabisa. Fuatilia.
kwenye mchezo dhidi ya Red Arrows.
Fuatilia labda kwa mchezo mwingine. Ule mchezo aliocheza juzi ule wa dhidi ya Kaizer, aliingia dakika za jioni, dribbling rate yake ilikuwa 5 kwa 10, 5 kwa 10, alikuwa na accurate pass. Pasi zilizofika mguuni kwa mchezaji mwenzie zilikuwa pasi 6 tu. Incomplete pass alikuwa nazo incomplete pass 14. Hizo takwimu, bahati mbaya zaidi Tanzania hatuna shirika la kutunza data na takwimu za wachezaji uwanjani. Alipo tungekuwa nalo, ukiingia tu unaona. Hiki ninachokuambia mimi nafuata tafiti zangu. Huyo ndio Chama.
Yanga wenyewe wanakuambia wana vikosi viwili.
Vikosi gani? Kwani Simba na vikosi vingapi?
Wanakuambia umekiona kikosi cha kwanza na kikosi cha pili.
Kwani Simba na vikosi vingapi? Simba na vikosi vitatu. Wewe Yanga vikosi viwili, Simba vikosi vitatu. Tukutane tarehe 8 kaka. Wote.
Goli la Mudathir uliliona?
Tarehe 8 njoo Taifa ili game kiisha tuongee kwamba kaka silikwambia.
Goli la muda.
Ala kawaida sana, magoli kama ya kawaida sasa. Kuna goli pale. Si magoli ya kawaida. Si gani? Ni goli la kawaida kaka. Ile goli hata mimi Dr. Mohamed Hamis nafunga la Sinza star yangu hapa. Kinipa nikiweka hapa, mimi nilikuwa balaa. Uliza Makongo miaka hiyo, nilikuwa noma. Yale sio magoli. Kuna goli alifunga Jean Baleke kipindi iko Simba. Goli limegonga Besela, limegonga Mwamba, likarudi akapiga Gobati. Yaani ndio magoli ya kushtua dunia. Sio goli hilo la juzi hapa, goli la kawaida ya kubahatisha. Wewe kaka. Tukutane tarehe 8 Simba hiyo.
Yanga hii unavyoitazama sasa katika mchezo siku ya Jumamosi.
Tunaifunga, tutawafunga kwa sababu wameshaingia hofu
Yanga wana hofu sasa hivi.
sana. So wanahangaika, hujui? Nazi zimeisha masoko yote sasa hizi nazi hakuna. Wanavunja nazi kila njia panda navunjwa nazi na watu wa Yanga.
Yanga wameingia hofu.
Wana hofu masoko, nenda Mabibo sokoni pale soko, mahakama ndizi. Nenda shamba la bibi Buguruni. Nenda soko letu Manyamara hapo. Nenda Shekilango. Nenda Temeke Stereo sokoni. Nenda Kariakoo.
Masoko yote nazi zimeadimika. Kina mama wake zetu majumbani wanapiga kelele. Mume wangu bwana nazi hakuna, anambia subiri dabi ishe Kariakoo. Yanga wanafanya yao. Kila kona na wanapaswa nazi. Kaka, huo sio mpira, mpira ni pitch. Mpira ni sayansi ya wazi inachezwa kwenye uwanja.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe unaweza ukasema unatamani acheze kwenye kikosi cha Simba hii ya sasa?
Sasa hivi sina hata mmoja.
Kwa Yanga hii.
Kwa Simba hii hayupo hata mmoja. Wote wanaanzia benchi.
Hamna mchezaji wa Yanga ambaye anaanza kwenye kikosi cha Simba?
Hayupo hata mmoja.
Wachezaji wangapi wa Simba hii ambao wanaanza first 11 ya Yanga?
Akaribia wote.
Nitajie.
Diba Fernandes Mavambo lazima kiungo pale.
Anamtoa, anamweka nani nje?
Si Khalid Aucho. Si mzee Khalid Aucho. Tipu geji, tipu shamba, hujui.
Mwingine
Steven Desse Mukwala lazima namba 9 pale.
Anamweka nani benchi?
Clement Mzize nje. Bwana mdogo.
Mwingine
Joshua Mutale lazima 11 pale.
Anamweka nani nje?
Singeli nje. Mkimbia riadha.
Yaani Max anakaa nje kwa Mutale.
Kwani hakai? Kwani hujui? Kwani Max kafanya nini Afrika? Mutale kashafanya vitu Afrika, lakini Max kafanya nini? Max hakuna jamaa amefanya.
Mwingine
Hutaki au? Hutaki. Fullback namba 3, fullback ya nchi Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Namba 3 pale lazima pale. Watu wote wajinga wajinga wote waka nje, unamwachia KTM mfalme. Na ameingia kwenye kikosi bora cha msimu na tuzo yake nimepost nilikuwa naye. Uongo? Hujaona Dr. Mohamed Hamisi? Nimepiga picha na Zimbwe Junior kwa tuzo ya TFF nimepost pale. Tunapokea tuzo yetu pale. Hujaona au hujaingia?
Anamweka Boka nje kwa.
Sasa unafikia kai uboka, uboka. Uboka shoboka. Huyo anakaa nje.
Mwingine
Namba 4 pale kuwekea Chamou Karaboue control, sasa temper controller.
Anamweka nani benchi?
Kaka mkubwa anamweka Dickson Job.
Kwa hiyo Chamou Karaboue ni bora kuliko Dickson Job.
Sasa hilo si liko wazi kaka, inahitaji degree. Kaka, hiyo inahitaji degree.
Ndio uchambue.
Unahitaji degree kulielewa hilo. Chamou Karaboue is the best zaidi ya huyo Dickson Job. Iko hivyo. Halafu namba 2 na kuwekea Kelvin Kijili. Mashine ya kusaga na kukoboa inapanda, inashuka. Inapanda.
Anamweka benchi nani?
Hujui anamweka benchi nani?
Yao Kouassi.
Sasa unafikia kaa nje.
Kwa hiyo Yao Kouassi anakaa benchi kwa Kijili.
Anasubiri. Kwani asubiri? Huyo Kelvin Kijili hatari huyo. Huyo balaa anapanda, anashuka. Mashine ya kukoboa na kusaga hiyo. Pumba anaweka nje, mchele anaweka ndani. Kelvin Kijili. Nzuri. Hao wangapi hao? Shakutajia watu 7. Umeelewa? Walishaingia hapo. Alafu nakupa mchezaji mwingine. Mzamiru Yassin na akawachezea namba 8.
Nani anakaa benchi?
Si Mudathir Yahya anakaa benchi.
Kwa Mzamiru.
Hivi kuna kiungo mzaa bora Tanzania kama kwa eneo la namba 8, central striker, central midfielder kama Mzamiru Yassin kwa nchi yupi? Timu ya taifa muonaje wewe nini? Unacheza mchezo. Timu ya taifa kuitwa sio jambo dogo. Muonaje anavyozima Mzamiru? Wajinga wajinga wote wakaa nje. Mzamiru anacheza. Unaona vizuri? Hiyo ndio Simba.
Namba 10.
Tukutane tarehe 8. Tarehe 10, namba 10 sasa kupigia Jean Charles ya pale. Lazima namba 10.
Aziz Ki anakaa benchi.
Anakaa nje anasubiri. Bado wano unamwona Yanga Nabi Azikia kwa anaanzia nje, Fesa anaanza ndani, ukumbuki? Yanga Nabi Aziki nje, Fesa anaanza ndani, ukumbuki? Unacheza. Huu ni mpira huu. Jean Charles MVP huyo. Lazima pale juu. Namba 10. Alafu namba 9 Steve Desse Mukwala amemaliza show hiyo. Hapo akija Barcelona anapigwa, akija Madrid Don Carlo anapigwa, akija Wydad Arua Mokwana anapigwa, akija Mamelodi yake anagongwa. Yote anayekuja pale anapigwa za kutosha tu kwa kikosi hicho. Alafu golini na kuwekea Musa Kamara.
Sio Djigui Diarra.
Diarra anaanzia benchi.
Diarra kacheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Kaka, fainali kitu gani kaka? Unazungumzia fainali kombe la shirikisho Afrika, kuna watu wamecheza AFCON. Ni fainali na tunao kule kikosi chetu. Humjui?
Nani?
Sijui Nchazi au Valentino Noma. Siko naye alicheza AFCON na Burkina Faso au muelezee. Fuatilia kaka. Kaka Dr. Moli full package bila data zote. Vizuri. Kwa hiyo sisi watu tuna kikosi imara ambacho tunaamini kwa kweli msimu huu ni msimu wa kutamba. Na Dr. Mo atatamba sana.
Kwa unasema zile tano zinarudi.
Zinarudi msimu huu.
Tarehe 8.
Zinarudi tarehe 8. Tarehe 8 zinarudi. Yaani tukiwakosa 5 wale wachezea 3.